Yule kijana leo watu wanadhalilisha, ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil. Ya Rabbi, angalia umma wetu huu ya Rabbi, leo vijana ndio hujipeleka wenyewe, wakati watu wanajinasua, utaenda nini takujibu ya Rabbi? Kijana analia, anaambia ya Rabbi, haya nimefanya wewe ya Rabbi, wewe si mwingine. Kijana alipofika nyumbani kwao, akaingia chumbani, akaeka vitambaa vyake, kisha akaelekea chooni. Alipofika anajisafisha, anakwamua ule ung'anu na ugaga na ukoko wa kile kinyesi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani Waislamu? Mwenyezi Mungu akasema da, huyu lakini nitampa hadia. Ndio hii happiness ambayo nilikuwa na nini naizungumza. Nyie mnaniona nimepotea mada, sijapotea. Hii ndo happiness tunaitafuta. Yule kijana anamaliza kukoga tu, kuoga tu, faanzala Allahu miskun ila sama, sallu ala rasul. Mungu aliteremsha miski kutoka mbinguni. Sallu ala rasul, original. Yule kijana alipovaa nguo zake tu akawa ananuka miski baada ya kunuka nini? Kinyesi. Alikuwa akitembea akiuza vitambaa vyake, kabla hajapinda kona anatoa harufu. Jamani, hii furaha si furaha? Waislamu tumefahamu furaha inapatikana wapi? Mmenifahamu mada yangu Waislamu? Hii ndo furaha. Mpaka amekufa ndo kaburi lake likaekwa unwan, hadha qabru almiski, hili ndo kaburi la nani? Ndio maana nikasema la tahzan wabtasim lilhayat. Sasa mtume tunatafuta vipi furaha yake naye itakuja, maana naona watu wameshachoka sasa. Tunatafuta vipi tumalize vipi furaha ya mtume itakuja? Basi mtume akaanguka chini ya bustani. Baada ya kuanguka chini ya bustani akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, anakuja bwana mmoja anamletea zabibu na maziwa kwa hurma na hanan. Alipokuwa anamletea, anampakisha, anampangusa katika kipaji chake cha uso, anampangusa katika kipaji chake cha uso. Mtume alipokuja juu, anachukua zabibu zile, kisha akasema bismillahir rahmanir rahim. Angalia ile sunna anahuisha. Mimi na wewe hatusemi bismillah, hata kula kwetu hula kwa mkono wa kusoto haswa. Wapi Uislamu wetu? Kisha mtu anakuambia mkono huu umechafuka. Wapi tunaelekea? Mtume baada kishapata kipigo hiko hajasahau sunna. Wallahi madai hapa ndo pakuchukua. Alipopiga bismillah yule bwana ikaleta taathira katika moyo wake, kwa sababu bismillah imetoka kwenye nini? Moyo. Yule bwana akasema sijawahi kuona mtu muhimu na mwenye akili huyu, tena kakamata kwa mkono huu wa kuume, kisha anapiga bismillah, neno tukufu kama hili. Mtume baada ya mwanzo kuonana naye akamuuliza masmuka, jina lako ni nani wewe? Sisi pengine tangu tumekuja hapa siku tuliofika hatujuani majina, tunaitana oya we mzee, hivi tunapeana majina tu, we kibuda, dingi. Tumekuja. Lakini angalia mtume anatufundisha jambo jingine, anamuuliza masmuka, jambo la mwanzo tujulishane. Akaambia ismi Adasa, akaambia mimi huitwa Adasa. Akamuuliza min aina ya Adasa, hutokea wapi Adasa? Akaambia min Ninawa, natokea katika mji wa Nainawa. Akaambia fi Nainawa, unatokea Nainawa? Akasema ajal, ndio. Akasema fi Nainawa akhi Yunus, katika mji wa Nainawa yuko ndugu yangu yoitwa Yunus. Akaambia ataarif Yunus? Adasa anastaajabu sasa, anaambia ataarif Yunus, wamjua wewe Yunus? Akasema ajal, namjua Yunus. Innahu nabiyun wa ana nabii, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Leo wewe kumtambulisha shekhe mwenzako unasikia kisisi, kumtambulisha unaona hata atakuangushia cheo. Subutu, Mungu akiamua kukupandisha atakupandisha tu, na Mungu akiamua kukushusha baba atakushusha tu. Mtume anamwambia yeye ni mtume na mimi vile vile ni mtume, sote tuko katika kazi moja. Yeye anafanya kazi ya dawa na mimi vile vile nafanya nini? Kazi ya dawa, sote tuko kazi moja. Yule bwana alitupa kila kitu, akaanza kushumu mikono na damu za bwana Mtume Muhammad baada ya kujua thamani ya mtume. Mimi na wewe tunajua thamani ya mtume, tungefanya haya? Basi angalia sasa, Kisha Mtume sasa akainua mikono yake kwa matatizo na fikra, anasema Allahumma, ewe Mola wangu, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi ninashtakia kwa udhaifu wa nguvu zangu. Angalia Mtume anajidhalilisha, ati wewe unajitukuza. Unasema nyie mnajua thamani yangu mimi, mwajua natokea wapi, mimi ni fulani, mimi ndo shekh fulani. Shekh, Mtume alijidhalilisha. Ndio anasema idha zada ilmu almar'i zada tawadhuan, inapozidi ilmu ya mtu huwa anazidi khushui, anajidogosha, anajifanya hana maana, dhalil. Wa idha zada jahlu almar'i zada tarafuan, na unapozidi ujahili wa mtu huzidi kujiinua na kujirufaisha. Leo sisi wapi na bwana Mtume? Anasema inni ashku ilaika dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata ilati, na uchache wa ila zangu. Ati Mtume anasema hana hila, ati wewe unasema nitaongoa watu kwa maneno na majaziba yangu. Subutu. Dua ndo Mtume anaonyesha hapa, na muhanga wa kweli kweli, wa qillata hilati wa hawani ala nnas, na watu kunidharau. Ya arhamar rahimin. Hajasema ashku ilaika dharabuni bilhijara, nashtakia kwako kwa wamenipiga kwa mawe, ama ashku ilaika gaswata qulubihim, kwa nyoyo zao zimesusua. Lakini ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin. Akaona anakosea, anasema ya arhamar rahimin anta rabbul mustadhafin, wewe ndo mola wa kila aliyekuwa dhaifu. Anta rabbi, wewe mola wangu. Ila man takiluni, waniacha mikononi kwa nani hapa ya Rabb? Ila baidin yatahajamuni, kwa hawa wa mbali waliokuwa wamenihujumu, au ila garibin mallaktahu amri, ama kwa hawa watu wangu wa karibu washalikata jambo zangu na amri zangu hawa. Hii huzni inamfanya Mtume, na sisi tunatafuta happiness Waislam, sio? Natafuta furaha hapa, ndo tunaizengea, tuko tunafanya bahth, tunaiangalia ili tuipate tuweze kusimama. Basi akasema anta rabbi, wewe ndo mola wangu. Ila man takiluni, unaniacha mikononi kwa nani? Ila baidin yatahajamuni au ila qaribin mallaktahu amri, kwa hawa watu wangu wa mbali washanipija, ama wa karibu washanitoa kwenye mji wangu. Mtume akaisia sasa nakosea, akasema illam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, ya Rabbi, ukiwa hujakasirika na mimi wala sijali. Sallu ala rasul. Pembezoni kulikuwa kuna Sayyidina Jibril, akatikisa kichwa akasema sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli wewe alokuita raufur rahim. Muhammad hujali. Ana ukhatibuka anta ya sahib alham, ya sahib alhammi innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله. إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. الله يحدث بعد عسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. أنا أخاطبك أنت يا صاحب الهم. Mimi nakuhutubikia wewe, unajiuliza lini yatakwisha haya? Mbona matatizo kila siku huzidi? La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, tabasam na maisha. Chinja huzuni zako kwa kisu, sema naanza ukurasa mpya mimi. Unajiuliza lini itaondoka matatizo haya? Mbona kila siku inazidi? Lini? Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, ewe mwenye matatizo, sote tuliokuweko hapa tuna matatizo ama hatuna? Tunayo, hatuna? Basi ana ukhatibuka anta ya sahib alham, mimi na khitabu hii min ajili yako wewe. Innal hammu munfarijun, matatizo yako karibu yatapata faraja. Ukitoka tu kwenye jitimai hii, Mungu atatatulishia matatizo yenu inshallah. Ya sahib alhammi innal hamma munfarijun. Uko katika kitanda miaka 20 amelala, lakini inshallah Mungu atakufariji. Ametiwa jela pasi na kosa lolote miaka 30 sasa, inshallah Mungu atamtoa. Angalia happiness sasa inavyokuja kidogo. Na nyinyi Mungu atakupeni happiness hii ambayo tunaizungumzia. Atupe furaha ya Rabb, atupe izza ya Rabb. Ya sahib alham innal hamma munfarijun.
Matatizo yako karibu atapata faraja. Abshir bi khairin fa innal farija Allahu, na kubashiria khairi, Mwenyezi Mungu ndo anaofariji. Haya yamethibiti kwa Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Alipokuja mama mmoja akaambia Musa, niombee dua, mimi nishataabika muda mwingi, sipati kizazi, sipati mtoto, mimi niombee dua kwa Mola wako. Saidina Musa akaenda kwa Mola wake akasali katika Turi Sina. Alipomaliza akamweleza habari zake. Mungu akamwambia laqad jara alkalam, kalamu ishapita, huyu mama tumemwandikia hatopata mtoto aslan abadan. Saidina Musa akarejea, mjumbe hauawi, akamwelezea akamwambia Mungu kashaandika kitambo kuwa hutopata mtoto. Lakini yule mama hakusikitika, akasema alhamdulillah ya Rabb, ya Rabbi nakushukuru kwa haya, wewe ndio umekadiria. Happiness imeanza kupatikana kwa huyu mama, tofauti na huyo aliyomwambia Musa, tajiri, nenda kwa Mungu wako mwambie anipunguzie mimi utajiri nisije nikamkufuru. Musa akasema sawa. Na masikini mwingine anashuka na kibanda chake akaambia nenda kwa Mola wako mwambie mimi hanioni. Ati hauoni mtihani mnene Waislamu. Basi Musa akaenda kwa Mungu. Baada ya kufika kwa Mungu akamwambia ya Rabbi, yule bwana anasema yeye tajiri multimillionaire, umpunguzie angalau asije akakukufuru. Basi Mungu akaambia mwambie anikufuru, nitampunguzia utajiri. Na yule mwingine maskini anasema ya Rabbi, wewe huoni. Mungu akaambia mwambie anishukuru. Du, ile mtume akarudi. Aliporudi akakutana na yule tajiri alikuwa amekamata glass. Alipokamata glass ile akaambia, vipi Mungu umemwambia maneno yangu? Akasema Mungu akasema umkufuru yule bwana, glasi ikamtoka. Akasema do, amali zote na mali na utajiri alizonipa Mungu leo ni mkufuru, basi mimi nitakuwa sina fadhila. La in shakartum, la in shakartum. Basi glasi baada ya kudondoka anazoa vigae.